Kumwacha sana mtu anayekupenda ni unyonge. Shemeji, tandika haraka huko mwisho tuchelewe chelewe.
Vipi hapa? Nini kinaendelea?
Tuko tunamsaidia shemeji kutandika kitanda.
Kutandika? Mazoea yameanza lini mtu na shemeji yake kutandika kitanda kimoja?
Si kawaida tu ukiwa upo namsaidia.
Nyie mnanichezea akili. Dola, toka nje. Toka nje.
Mimi
Wewe nimekwambia baki hapo. Tena usinitibue mashetani yangu, nimekuja kwa upole. Toka nje.
God have mercy upon us.
Na mimi namfuata.
Wewe. Naomba uniambie ukweli. Ulikuwa unafanya nini na mdogo wangu? Watu si wanasambaratisha moyo. Mimi nitasambaratisha shingo pamoja na kiwiliwili chako.
This man.
Mazoea kutandika shuka na mdogo wangu yalianza lini?
Ah, mimi sijui bana.
Wewe. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Vipi? Kwa hiyo leo hutolala, utakaa hivyo kama sanamu. Naongea na wewe.
Oa bana, mishe zingine za kitoto tunafanya na watoto. Haiwezekani mimi nakaa na wewe, naomba haki zangu hutaki kunipa. Wewe unanichukuliaje kwani?
Kukupa sikupi, na nina taarifa za dada yako kwamba anakuja. Anakuja kutusalimia. Sasa basi, ole wako umwambie kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Na ukionyesha utofauti wowote, tutaonana wabaya.
Umesikia? Basi kama unataka iwe siri nitunze, basi fanya hivi. Mimi najijua siwezi kukaza mimi kazo zito, friji langu bovu. Nipe hata kidogo basi ili niweze kutunza siri kidogo tu. Basi dakika chache tu, hata situmii sekunde hivi tu kama umeme.
Yaani wewe kichwa hakina akili. Baada ya uweze kutafuta pesa unawaza mapenzi. Yaani katika kichwa chako ni mapenzi, ni mapenzi, ni mapenzi. Kukupa sikupi, na dada yako akija, ole wako umwambie. Yaani utalijua jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani.
Sishumileta.
Nini wewe?
Na mnajua silali.
Mi naona kazi yako nishamaliza. Nimetengeneza vizuri, hata ulikuwa sio tatizo kubwa, ni kwenye main switch tu pale. Mimi nadhani ngoja niondoke siku nyingine.
Mi shida ilikuwa hata umeme. Pale kwenye main switch nimezima mwenyewe. Nilikuwa nakuita tu. Manake nakupenda. Si unajua mke wako mwenyewe anakusumbua. Mako sisi watoto wazuri tu hapa.
God have mercy upon us.
Kijana mzuri handsome, unahangaika na mapenzi.
Sasa sikiliza, niachie basi niende kwanza. Wewe sio vitu vyangu dada, mimi nishazoeaga vitu vyeupe, vitoto vyeupe, alafu kiko hivi. Sasa wewe mweusi, jichubue unipate.
Mimi mwenyewe naona kabisa chuchu konzi. Kuhusu kujichubua, tanunua Carolight ajichubua, usijali kwa ajili yako. Mimi nataka tu mapenzi yako basi.
Ah, mimi mdogo mno mtu, niache, niache, msikilize, niache kwanza, niache. Acha mimi niondoke.
Sasa unaondoka unaondoka.
Ehe, wewe vipi? Usishangae kuniona popote unapokuwa na mimi nipo. Yaani wewe kazi kuiba tu wanaume za watu na wewe nakusubiria kule nyumbani uje unipikie, kumbe upo hapa na huyu mdada, si ndio? Upo hapa na huyu lasi mwenzio, si ndio? Sasa wewe leo utanitambua. Twende nyumbani.
I don't want peace. I want problems always.
Oh baby, nakupa nini? Utamu special nakupa mimi. Nakupa nini? Utamu special nakupa mimi.
Poa mume wangu. Toka hapa ngakuchemshie maji. Tena leo nakuchemshia maji ya moto, uende ukaoge.
Maji ya moto sitaungua mwenzako. We nawe utarudi kweli nyumbani kwa kulishwa chakula kama hivi?
Ungejua leo tu kwa kuwa wewe mgeni upo.
Wewe mna umenawili we, dai dai imekukubali we, dai uishi hapa.
Alafu tena wifi, nikwambie kitu. Hapa tena kwenye aibu wewe, lakini ungekuwa upo. Nishazoea kumlisha mwenyewe kwa mdomo.
Naye si mlisheke tu, naye mlishe tu, ananawili.
Huyu asikiagi joto bwana. Tena akiwa na mimi muda wote anasikiaga baridi.
Unasikia sister? Wewe acha tu, bora ulivyokuja. Kuna vitu niko Unaona mwenyewe.
Hey.
Umeona nini?
Eh?
Au kuna tatizo?
Umesikia sister? Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Siku unaondoka tuondoke wote.
Wewe mwenzako.
Mume wangu twende basi ukaoge. Nikubebe mume wangu.
Kuna hamu
Natembea nguo.
God have mercy upon us.
ndio ameshiba. Wewe kula nani chakula
Kashiba mume wangu.
Sister njoo hapa, umesikia?
Nini?
Pale anazuga, pale anazuga yule.
Ah, we acha we. Wewe mapenzi kama yale anakupetipeti, anakusha chakula, anakusha kwa mdomo si nini nini. Hasa bila aibu kuona mimi wifi yake niko pale karibu.
Kazia mimi nirudi nyumbani, kazia nirudi nyumbani. Angalia nakonda asubuhi ngumi mbili, mchana ngumi mbili, jioni ngumi mbili kama dozi.
Hey. We, imekuwa dozi ya malaria. Kila saa ngumi mbili, asubuhi, mchana, jioni. Hey, ile mdogo wangu kweli umekonda, umechoropoka, yaani mwili kama dagaa mchele mdogo wangu.
Sasa wewe nakwambia kazia mimi nirudi nyumbani.
Ah, kama ndivyo basi bora urudi nyumbani.
Na yule kinachombeba ile shape lake lile ndo linambeba, angekuwa kimbaumbau nishambeba nchapi.
Jamani, eti rangi yako imekuwa hivi hivi tena jamani, ni matatizo gani makubwa kupata vipele kama hivi nene kabisa.
Wewe acha tu sister, ndo hivyo.
Ila usijali, ndio maisha yalivyo mdogo wangu, tuko uvumilie.
Umeona kama hapa
Hapa nani?
amna naogeshwa maji ya karafuu.
God have mercy upon us.
Yaani midarasini, yani anabebwa na kewa. Yaani unaona yule mwanamke, hakuna mwanamke bora kama yule.
Huyu mwewe, wewe mwewe.
Mweu vipi?
Uko unaongea kitu gani sasa
Yaani ndo nakwambiaje sister, yaani katika wanawake mabingwa wa kulea amezaa.
au Twendeni ndani. Ah, kwa tutafuta. Sawa.
Mume wangu.
Nasikia sister, kuna kanyimbo kananijia kichwani.
Hebu twendeni ndani tukakaa tuongee ndani. Twende tukakae ndani.
Kuna kanyimbo kananijia kale.
Kanyimbo gani kana kukujia kichwani tena? Umeshaanza kuwa msanii.
Ai ai ai. Ameyatimba, twende. Twende.
Tele mume wangu. Kwa kutafuta nimeandaa pale hujakula.
God have mercy upon us.
Ah. Kulala na mwanamke usipate chochote ni unyonge. Yaani huu ni unyonge. Yaani mwanamke. Oa.
Penzi chachuka chumbani na mnajua silali.